Tumejifunika yani hapa hapa tupo Tanzania.
Unadhani watu hawaoni?
Kwamba yani kwamba hatufiki mbali. Yani ndio watu tunasema yani tulivyofikiri kwamba hii game kuchezwa Meja Jenerali Isamuyo na si maybe New Amaan Complex.
Yaani wanaudogosha mchezo sasa. Wengine hawaoni huko.
Tumejaribu kufikiri kitanzania Tanzania.
Tunaona wenyewe.
Yani kama tunakomoana hapa pa, oh, kwa nini taarifa mechi ile alianza msemaji kutoa klabu baada ya mamlaka.
Ujue hata kama
Oh, sisi tuna kesi na Damaro.
Hizi ni yani
Oh, inaonekana yani huko kote umefeli, viingilio vikubwa. Hapa kwa nini mimi nisishinde?
ukisikia wanasemaga utani wa jadi. Hivi ndio vya utani wa jadi. Yani wameleta utani wa jadi mpaka kwenye mambo ya serious.
Ujue hata kama tunaona wenyewe hii miaka 10 ya mpira unachezwa kwenye sehemu ambayo ipo wazi, kwa maana sio gizani, kwa maana tunao kwenye TV, dabi za ligi hazijapigwa kwenye uwanja kama ule. Kuna miaka kadhaa katikati pale ilikuwa anacheza uwanja wa Uhuru, ambao Uhuru hamna 30,000 pale.
Yeah, of course.
Na Uhuru ambacho ilifanya labda isitumike kimataifa ni kwa sababu tu ya pitch ilikuwa labda ina nyasi za bandia.
Ilikuwa fair.
Lakini pale ukiweka nyasi za asili ule uwanja unafuzu. Yaani tulikuwa tunaelewa. Na kwa nini mechi zienda Uhuru? Kwa sababu wanajua wenyewe walichokifanya kwenye Mkapa.
Yani ndio maana niliwaambia hapa.
Sawa. Lakini Isamuyo
Yani nchi hii ule uwanja una takriban miaka 2 tangu ufunguliwe.
Umekuwa kwenye standard fulani hivi yani.
Tangu umeboreshwa, maki ulikuwepo kaboreshwa. Tangu umeboreshwa JKT kaanza kucheza pale rasmi, baadaye zile nyasi zikapandwa vizuri, uwanja ukaanza kuvutia, una takriban miaka 2. Lakini katika miaka hii miwili TFF hawajawahi kufikiria kupeleka dabi yoyote pale.
Kuna mechi
Yaani ikitokea tu mechi kubwa haipelekwi pale.
tu hata ligi ya wanawake walifungiwa hadi viongozi. Ilikuwa ni uwanja ule ule.
Uwanja ule.
JKT alikuwa mwenyeji dhidi ya Simba. Kwenye sababu zikaainishwa kwamba mwenye haki za matangazo si na nini, kulikuwa kama kuna ugumu fulani.
Kaka, yani
Inaweza sasa kuiboresha.
Ilikuwa msimu juzi.
hiyo maboresho yamefanyika.
Mechi ikahamishwa ikapelekwa
Unakumbuka Ikaenda za
Ikapelekwa
Azam.
Azam.
Azam Complex.
JKT wakasusa kabla kule kule akaja akatoa alama.
Akakatwa alama
Lakini sababu ilikuwa ni mtu haki za matangazo.
Hapo mtu akitangaza.
Kule shughuli.
Sasa kama msimu
Mechi ikapelekwa Chamazi. Hiyo ligi ya wanawake hiyo.
Yaani hii kwenye ule uwanja. Yaani tusipoleta siasa, tusipoongea kufurahisha watu.
ndugu zangu msijiue sana lakini.
Nakwambia tena Veni, tusipoleta siasa, tusipoongea kufurahisha watu, ule uwanja hauna hadhi ya kuhodhi mechi ya dabi ya ligi hii. Tena hata kategori B pale hauendi.
Na
Yaani hata mechi ya kategori B ya CAF pale hauchezwi.
ya CAF hauchezwi.
Na ndio maana CAF anakwambia sisi mkioboresha hapa kinapigwa mazoezi.
Yes.
Yaani hiyo tena, hiyo sio AFCON, hiyo ni CHAN.
Chani.
CHAN maambiwa Major General kinapigwa mazoezi.
Sawa sawa.
Kanadimuliwa pale mazoezi.
Umeona Kasarani simetumika kwenye chana.
Stadium.
Lakini sasa hizo maambio ile ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mazoezi.
Ya mazoezi. Tarudi hapo saa 2 hii hapo.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
East Africa Radio.
Ni East Africa Radio.
Ni East Africa Radio. Together tunawakilisha. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Yes, dakika 2 inaelekea 3 mara baada ya 2 kamili za usiku. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka 88.1 Dar es Salaam. Feitoto moja, ukimsikiliza Wakanda Nsajigwa na Mpotojizi utagundua kwamba Kariakoo Derby ni mchezo wa kulinda brand ya ligi. Ni mtu wa ajabu sana kukubaliana Simba mechi ichezwe Isamuyo. Huyu ni Feitoto moja. Ukimsikiliza Wakanda Nsajigwa na Mpotojizi utagundua kwamba dabi ni mchezo wa kulinda brand ya ligi.
Anajua mpira huyo. Chapa.
Ni mtu wa ajabu sana kukubaliana na Simba eti mechi ichezwe Isamuyo. Nehemia Buriba anasema David, mbona unahangaika na Simba yetu kaka? Na haya wanajibizana sasa.
Wanachati.
Na mwingine ni Lega ni Mike anasema kwamba hii ni kupitia YouTube account yetu sasa, ile East Africa Radio, wale ambao wapo live na sisi. Shida sio utani wa dabi. Shida ni viongozi wa mpira ambao tumewapa dhamana ya kuweza kusimamia mpira wetu, ndio wanaoharibu mpira wetu kwa kutaka kuweka usawa hata ambapo hakuna uhitaji huo.
Nasoma maoni. Sio sema mimi nimeedit.
Wazee wa kubalance.
Kitaka nenda kule YouTube utakutana na hayo maoni.
Hoja nzito sana hiyo.
Kuna sehemu nyingine alihitaji kama ndo hizo tetesi kwamba ibidi ikapigwa hata Arusha.
Yaani hoja nzito sana ni kwamba yes.
Mama.
Sasa ndio hii wazee wa kubalance kwamba hebu tulimfanyia fulani hebu naye basi tumfanyie favor.
Kwa ingekuwa hivyo dabi ingeenda Arusha.
Legani Michael anasema kutoka Mwakaleli Busokelo, haya yote ni kwa sababu kwamba bodi ya ligi kutaka kubalance kila jambo. Ipo siku Simba na Yanga zitaamua kucheza dabi kwenye viwanja vyao vya mazoezi.
Kwa hiyo kitapiga Bunju.
Itapigwa Bunju.
Mzungu wa pili ya Town.
Nakumbuka hata zile jokes za Ally Kamwe sema wakusanyane po weka pale pale Bunju tunaenda kucheza mechi ijayo. Alafu nishakumbuka. Unakumbuka kwenye interview za nani?
Sana interview mwaka jana
Za Ally Kamwe katikati hapa. Na alisema hadi refa wachague wao kama ni Ahmed Ally nani.
baada ya mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 kuahirishwa, basi Yanga silienda Bunju, nikasema tumewafuata tuicheze hivyo.
Wamejibu mapigo. Bunju.
Tuliwafuata.
Mimi nafikiri Simba wamejibu mapigo. Nyinyi mwenyewe mlitaka watu wakusanyane, kama waamuzi watajigawa wenyewe, sijui nani wani nani.
Unajua kwenye issue ya Kariakoo Derby nimekumbuka mfano wa maisha yetu sisi wa Tanzania. Kwenye maisha yetu ya Kitanzania kwenye nyumbani, wazazi sasa mama akiwa na vyombo vizuri, waga vile vyombo vizuri huwa vinakaa kabatini.
Vinamsubiri mgeni.
Vyombo vile vya kawaida vile unakuta vipo jikoni vimewekwa labda kwenye beseni nini, vyombo unakuta viko hapo. Kwa ukitaka sahani unajua sahani naitumia kwa ajili ya chakula kwenye beseni. Lakini vile vyombo vizuri, vile vyombo vyenye nakshi nakshi, vile viko kabatini.
Acha bwana.
Ile ilikuwa bahati mbaya. Unalinda brand ya nyumba.
Sahihi kabisa. Okay.
Yani brand ya nyumba inalindwa.
Nani na nikuongezee kingine.
Yani mgeni akija akipita sebuleni pale akiona kabati limesheheni vyombo, heshima.
Kwa kingine ambacho naweza kukuongezea kwenye kulinda brand ilikuwa ni kwamba wageni hata wakija watatu kila mtu atapata soda yake. Zamani kila mtu atapata soda yake. Ila ninyi ambao mpo pale, mpo karibu sita, soda moja mnagawana.
Brand ya nyumba lazima ilindwe.
Na kulikuwa kuna wale ambao tumetumia majiko yale ya mafuta ya taa yale wakati ule. Ukiona limetolewa lile, hiyo kuna mgeni kaja.
Mtu special.
Yani
Kama si mtoto tu labda kusumbua usiku nini, ili usichukue muda mrefu kwa ajili ya kukoka kuni ile moto sio ufanyaje na nini.
Mzalula zile.
Ukiachana na hiyo brain, kulikuwa kuna vitambaa vile vya kutandika sebleni,
Kulikuwa kuna special treatment kwa mgeni.
Yale makochi
vile anakaa navyo bi mkubwa chumbani kwake.
Bi mkubwa.
mezani ndio vinatandikwa vile.
Siku amekuja wageni, anavitoa, anakuja anavitandika vile vitambaa.
Unalinda brand ya nini?
Brand ya nyumba inalindwa. Kwa hiyo sisi tumeshindwa kuilinda brand ya Kariakoo.
Nimekuelewa.
Hii Kariakoo Derby hii ndio brand yetu. Yaani hii inabidi uitreat kama vyombo vile kwa wageni, kwamba mgeni akija anakuuliza bwana hapo una nini? Unamwambia mimi na Kariakoo Derby ile pale. Sasa leo mgeni unamwambia njoo angalia Kariakoo Derby, unamkalisha kwenye benchi mbao ile anakaa dakika zote 90 bwana.
Sawa. Najua hii Kariakoo Derby kuna watu kutoka nje watakuja. Sasa wakienda pale na yale mandhari.
Unajua anakaa kwenye mbao. Mwandishi wa habari akija mbao tena anawekwa kwenye mbao.
Na wenzetu akija mara nyingi wanaulizia waandishi habari nakaa wapi? Ulipata hata access ya umeme pale, maybe uchaji au na laptop nini, upload vitu vyako.
Umeme unautoa wapi?
Asa
Utoe wapi?
Kwa hiyo ukienda pale wewe na nani?
kwenye mbao pale pako wazi, mvua ikipigwa na loana, akuwekee nani umeme pale?
Oya, yani brain
Nilisahau bwana, hivi majukwaa pale hana nani? Cap zile.
Isitoke wapi? Pale mvua ikishuka mnaloa, waandishi mnaloa, VIP mnaloa.
kuna mvua. Yani kwani sasa hivi inabidi sasa hivi yani kiufupi kama mwandishi tembea na power bank, tunakukumbusha tu.
Ila kweli mwanangu. Okay.
Asisahau na mamvuli wakati wa mvua saizi.
Mwandishi tembea na power bank na mwamvuli. Kama unaenda na raincoat msimu wa mvua, beba raincoat yako. Mvua ikianza PC ficha kwenye raincoat.
Yaani VIP unapigwa na mvua.
Inaonekana mmeumizwa sana.
Alafu anapita mtu wa karanga yule, pita pale.
Mmeumizwa sana na hiki tukio.
Baya mno.
Vibaya.
Baya mno.
Ija
Hivi hilo yani nakwambia kuna muda linda brand.
kuna muda nilikuwa naamini nimeona vitu vya hovyo vingi, kumbe bado vingine vipo bwana. Nilikuwa sijaviona.
Basi utaharibu.
Brain, kama unakumbuka kwenye hizi taasisi siku hizi kumekuwa kuna seminar za branding.
Yeah, of course, yeah, sahi.
Unakumbuka Wakurugenzi wa ofisi yetu walituendeshea hiyo seminar ya branding.
Personal branding.
Personal branding. Yani kuna namna unatakiwa ujiposition.
Unakuza vipi chapa yako binafsi?
Yani kuna kitu unakuwa nacho, sababu kila mtu ana kitu unique.
Yeah, of course.
Kitu chako unique unakifanya vipi kionekane? Yani mtu akikutazama Brain kwa mara ya kwanza akukumbuke kwamba muona Brain ana kitu fulani. Sauti mwanangu akiwa anatangaza vizuri sana, akiwa anasoma mention noma sana. Sasa wewe brand yako ambayo naamini ni mchezo mkubwa, Unauchukua, unauweka tu mechi. Wapi? Mnataka kucheza nani KMC? Nenda.
Peleka.
Wapi? Meja General? Weka hapo. Chezeni Meja General.
Maana unajua umeona kama hata kesi ya KMC pale, mimi kwa mtizamo wangu KMC tu pale.
Bodi ya ligi namna gani pale?
Kuna wakati mwingine huwa wanahofia sana wale mashabiki wanaokaa siti za nyuma zile. Maana kwa yule anayetizama YouTube, umeona kama hapa tumefika pale ule uwanja.
Na kwa nje kuna kawazi kule.
Yaani usawa wa ukuta ulipo mpaka zile kenchi, maana tutumie neno kenchi, mpaka kenchi zile zilipo.
Nchi za bati.
Muda mwingine tunaita makenchi supo vilabuni kule mnakalia, hujui.
Zile ngazi.
Umeelewa? Mnaita madawati ni.
Kuna gepu pale.
Ukijaribu kuangalia kule nyuma kuna gap.
Kujichanganya umeenda.
Sasa kuna tabia watu kushangilia pale goli likiingia au mtu kudoubt.
Vibe.
Maana kama uangalia hata kuna wale ball boys wale. Yaani sema mtu anataka kushuti naye ana react kwa mguu. Sasa kuna watu jukwani kule tupo nao wale watu.
Sana.
Kuna siku mtu unaona pale wanamdaka. Yaani yule mtu ukienda pale chini umeenda. Yaani bro haina salia mtume.
Alikuwa ashaanza kuondoka.
Hey, mtu inabidi sasa udake.
No.
Na sio kama kumdaka, yeye anaweza akakushika. Sasa unaweza kwamba wewe haukuandaa mwili sasa.
Akikushika mnaondoka wote.
Mnaweza mkaenda wote.
Mnaenda wote.
Sasa ule upenyo huwa anaangalia na utizama, ukichungulia kama una kizunguzungu unaenda tu.
Na ni parefu paka ufike chini. Ni parefu.
Sasa pale project ya kwanza silikuwa mashabiki wasimame.
Project ya kwanza. Lakini kwa saizi sijui kama labda kuna kesi ya siri sana, lakini pale mimi nina hofu sana.
Ilikuwa mashabiki wasimame. Baadaye baada ya kanuni za ligi kwamba kila uwanja lazima uwe na majukwaa, ndio sababu pia hata ya Manungu kufungiwa,
Pale pamekaa hovyo.
Kufungiwa.
kwamba kila uwanja lazima uwe na majukwaa ambayo mashabiki watakaa, sio tu VIP. Yaani kuna majukwaa mengine ambayo pia mashabiki watakaa. Ndio wakasema basi tufanye namna tuweke majukwaa, ndio yakafungwa ile, ndio zikafungwa zile kenchi pale.
Angeziba wakanda kule mwishoni.
Nakumbuka zile ule uwanja unazinduliwa mechi ya Kagame msimu juzi. Unazinduliwa kwa kenchi zinapigwa zile. Zilikuwa bado hazijakamilika baadhi ya maeneo.
Ila ndugu zangu mimi nashauri.
Yaani ilikuwa inapigwa, mashabiki mnaenda KMC mnasimama.
Yaani kuwe kuna kesi ambazo ni za siri sana. Lakini mimi nina uhakika pale hapapo salama hadi sasa hivi.
Ujue pale hata wewe mali zako tu haziko salama.
Basi ndio sana meja.
Kwa sababu kwenye zile mbao kuna gap ambazo simu inaweza kupita.
Okay.
Ukikaa vibaya tu simu imeenda.
Umenikumbusha jambo lingine. Hiyo kaka umenikumbusha.
Pale
Oya, kutoa simu mfukoni pale utoi kizembe.
ukichelewa imeenda.
Ya, umenikumbusha jambo.
Sio hela zako zimeenda kule chini.
Wazee wa kuvaa vinjunga.
Ndio anapenda kukaa kule anasimama.
Ukivaa kipenzi chako pale na simu mfukoni,
Yaani usipowini haya ukikaa siti za mbele ule wavu lazima utakutinga kidogo.
utakutana Kariakoo wewe kwamba
Utakutinga.
Si wote tuna kwenye namna ya kuona sio wote tupo level moja.
Kuna matukio utakosa.
Yaani lazima tutapishana sehemu. Kwa hiyo ukikaa pale chini pia shida. Yaani ubahatiki sana katikati pale.
Shida. Pale kati ndo angalau. Ambapo pia mali zako hazipo salama kutoka mfukoni.
Anyway. Zipo sana. Ila ndugu zangu hii jambo kwenda ISAMUYO hapana bwana. Yaani kama option ya New Amani. Kwani New Amani kuna matumizi?
Hakuna matumizi.
hauna.
Hakuna matumizi.
Finali tarehe ngapi ya Muungano?
Tarehe 29.
29. Walikuwa wanaweza kusaidia kule kule ipigwe.
Siku 4 baadaye.
Wewe nakwambia ni siasa za utani wa jadi, kwa nini uamini?
Gombani na ISAMUYO vipi?
Gombani Pemba. Gombani Pemba.
Siku hazitoshi kwenda Gombani.
Gombani Pemba stadium kabisa.
Gombani pazuri kabisa. Gombani si kama ni amani, tofauti na bapichi tu kwamba kule bandia au kuasili basi.
Gombani ni stadium. Yaani Gombani, tofauti ya Gombani ni kwamba nyasi za asili, za bandia.
Yaani tufanye pale bwana, watu hawataki kubatumia labda New Amani. Tupeleke basi Gombani, ni mbali sawa, lakini kwa nini tusipeleke?
Mimi nakwambia Brain, siku si nyingi mechi ya Kariakoo Derby tunakusanyana Mwenge, KMC, washikaji 5,000 tunachoma ndani. Kama una tiketi utajua wewe, utaiangazia kwenye TV.
Ndugu zangu,
Bado siku
KMC Complex soon Kariakoo
sawa.
hizi siku 11 ni nyingi sana.
Derby inakuja.
Nyingi sana.
Mimi naamini inawezekana wizara ikalifanyia jambo hili.
Hii imepita msanii.
Hamna, hii imepita kaka.
Inawezekana kwa sababu nguvu mimi inawezekana tu.
Hii haina comeback.
Yaani tunusuru mpira.
Shida ni kwamba sasa hivi wakisema wabadilishe ndio wanachochea moto zaidi.
Tunusuru.
Kwenye ile interview ile, unaona walibadilisha mafanya interview moja.
Yaani kuna muda.
Wakibadilisha sasa hivi interview tatu.
Sasa ipo hivi.
Zile place watafanya tatu.
Au Simba si Yanga, baba si mmoja. Mbona baada ya dabi tukuona ile dabi ya mechi 8 ilipopelekwa tarehe 25. Wewe uliona press pale ya mtu yote.
Haikuwa na press.
Ndio tunataka vitu kama vile.
Alikuwa ananungunika kichini chini.
Lakini mpaka tume
Ndio kuna muda. Kuna muda.
Akiwekewa zile mic zile za online ananungunika pale. Atanungunika, atanungunika afu ataanza.
Kuna muda. Wakaanda brain, kuna muda ili kunusuru lazima ubabe utumike.
Sawa.
Yaani kama mtu anafanya vitu vya hovyo. Kuna muda mzee anakushikia bakola.
Anasema sasa kama hivi, msajili wa kama hivi.
Uhuru kizidi unatumia vibaya.
Kanuni inamtaka bodi ya ligi kuwa mwamuzi wa mwisho.
Sawa.
Yaani wewe ukishachagua uwanja wako, bodi ya ligi inakwambia hapo staki, hapo nataka.
Hapa nataka.
Kwenye hili bodi ya ligi ambao ndio wenye mamlaka ya kubadilisha tena washalikubalia, yani wao washalimaliza. Wali baada ya Simba kupeleka bodi ya ligi wakafanya tathmini, yawezekana kama inavyotajwa kwamba barua ya kwanza ilisoma Kaluta, bodi ya ligi wakasema Kaluta hapana, chagueni mwingine.
Bodi ya ligi ne Ndio Isamuyo.
Ndio Isamuyo, bodi ya ligi wakasema basi hichi kipengele cha chini hatutakitumia, tunabaki hapa hapa, nenda.
Bodi ya ligi sio AI, ni watu wanaweza kukosea na
Hata yeye yenyewe inakosea.
umeona sasa, kwa hiyo kuna nafasi ya kuweza kurejea na uzi bodi ya ligi na bosi wao. TFF na bosi. Sio mbaya bwana, tulikosea bwana, tuligafirika.
Sawa, sasa
Na uzuri sababu huwa hawakosi.
kesho.
Yaani mechi itolewe labda Isamuyo lisho kwa Mkapa au si ni Amani, au kukosa sababu, inawezekana.
Sawa.
Huu muda bado upo. Mimi naamini inaweza kufanyika jambo. Tunusuru hizi aibu. Tunaenda kuaibika jamani.
Basi sawa.